Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu aliyetupa neema. Tumekuwa tukijifunza mfululizo wa masomo haya yanayoleta maonyo kwa habari ya kanisa la siku za mwisho. Na Mungu ametupa neema, tumekutana tena leo kwa ajili ya kuendelea kujifunza sehemu maalum ya somo hili, sehemu maalum ya somo hili ambalo linasema umuhimu wa sauti ya Mungu kwa kanisa la nyakati za mwisho. Ni somo fupi lenye sehemu mbili, umuhimu wa sauti ya Mungu kwa kanisa la nyakati za mwisho. Na hii ni sehemu ya kwanza, na kabla tujaendelea basi niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa pendo lako la agape na neema yako ya ajabu. Asante e Bwana kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu sana. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki popote pale alipo, e Mungu aliye hai, na kusihi roho ya neema na maombi kaachiliwe juu yake, roho ya kufundishwa na roho ya kufundishika, e Bwana, ikamfunike na kumwatamia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili e Mungu aliye hai, tunapoendelea kuachilia mafundisho haya akawe sehemu ya kuhusikia na kutendea kazi ujumbe huu, e Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami naomba kwa ajili ya kila sikio linalosikia na kila moyo unaoamini, e Bwana, ya kwamba e Mungu neno hili likawe kama mbegu itakayokuwa na kuzaa matunda kwa utukufu wa jina lako. Tumeyaomba haya kwa imani katika jina la Yesu, amen. Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu maalum ya somo linalosema umuhimu wa sauti ya Mungu kwa kanisa la nyakati za mwisho, na hii ni sehemu ya kwanza. Na kabla tujaendelea, naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka mlango ule wa 17 mstari ule wa 26 mpaka ule wa 29, na maneno ya Mungu yanasema: na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. 27 anasema, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo hili najaribu kuzungumza kwa habari ya umuhimu wa sauti ya Mungu kwa kanisa la nyakati za mwisho. Na kama ambavyo nimekuwa nikisema katika sehemu zilizopita kwamba tupo mwishoni kabisa mwa siku za mwisho, na tukio pekee ambalo linaweza likatokea muda wote kutokea sasa ni Yesu Kristo kurudi mara ya pili kunyakua kanisa lake. Lakini changamoto kubwa ambayo naiona kwenye kanisa la sasa ni kwamba sio wengi wanaoweza kuisikia sauti ya Mungu. Na kwa sababu ya kutokuweza kuisikia sauti ya Mungu, wengi wanaweza wakashindwa kuelewa kitu gani Mungu anasema kwa habari ya majira na nyakati tulizo nazo. Kwa sababu wanaoweza kusoma alama za nyakati katika ulimwengu wa roho watakubaliana na mimi kwamba majira tulio nayo na viashiria vinavyoonyesha na dalili zinavyoonyesha inaonyesha kabisa kwamba muda wowote Yesu Kristo anaweza akarudi kunyakua kanisa lake. Lakini je, mimi na wewe tuna uwezo gani wa kuisikia sauti ya Mungu, kuweza kuitambua na kuweza kuitii katika majira tulio nayo? Na kabla sijaendelea na somo hili, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, naomba nikupe mfano wa tukio ambalo lilitokea miaka mingi sana iliyopita, lakini linaweza likakupa picha ya kitu gani kinatokea katika majira tulio nayo. Tarehe 25 Disemba mwaka 1937 kulifanyika mchezo wa mpira wa miguu kati ya timu ya Chelsea na Charlton. Ilikuwa tarehe 25 Disemba, na mchezo huo ulifanyika katika uwanja wa Stamford Bridge, Uingereza. Na wakati mchezo ule unaendelea, mashabiki zaidi ya 50,000 walikutanika uwanjani. Ilikuwa ni msimu wa Christmas na mashabiki wakakutana. Kama unavyojua mashabiki wa mpira wa miguu wanapokutana kwa ajili ya kushangilia timu zao, hawakubali chochote kiwazuie, hawakubali chochote. Kwa hiyo walikwenda uwanjani, walikusanyika mashabiki wengi, na historia inasema takriban mashabiki 50,000 walikusanyika katika uwanja wa Stamford Bridge kuangalia mchezo huo muhimu katika kombe hilo la English Premier League, na walikutanika kwa ajili ya kuona mchezo kati ya Chelsea na Charlton. Na kwa bahati mbaya ni kwamba siku ile kulikuwa na ukungu sana katika uwanja ule. Hali ya hewa Uingereza haikuwa nzuri, lakini kwa sababu mchezo ulikuwa umepangwa, hawakuona ulazima wa kuahirisha, wakaendelea na mchezo, na refa akafika uwanjani na mchezo ukaanza. Lakini ulianza kwa shida kwa sababu ukungu ulikuwa ni mwingi sana uwanjani. Kwa hiyo wachezaji wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanatazamana kwa shida, refa alikuwa anaona kwa shida, walinda mlango, magolikipa walikuwa wanatazama kwa shida. Kwa hiyo waliendelea kucheza mpira, lakini ilipofika dakika ya 60 ya mchezo ule, refa akaona kwamba haiwezekani kuendelea na mchezo kwa sababu ukungu ni mwingi, hawaonani, na akafanya maamuzi magumu, akasitisha ule mchezo. Wachezaji wakaondoka uwanjani, washangiliaji wakaanza kuondoka, mashabiki wakaanza kuondoka kwa sababu mchezo umeahirishwa. Lakini katika hali ya kushangaza ni kwamba goalkeeper wa timu ya Charlton aliyekuwa anaitwa Bwana Sam Bartram Hakusikia kile kipenga kilichopulizwa kuashiria kwamba mchezo umekatishwa kwa sababu ya ukungu. Kwa hiyo aliendelea kubaki katika goli, akiendelea kulinda mlango, akiamini mchezo unaendelea, lakini hata kama haoni kuna kitu kinaendelea, lakini aliamini kwamba mchezo bado unaendelea. Lakini bahati yake mbaya ni kwamba mchezo haukuendelea, na picha ukitafuta mtandaoni zinamuonesha Bwana Sam Bartram akiwa amesimama akilinda mlango, akiamini kabisa kwamba mchezo unaendelea, kwa sababu hakusikia kipenga kilichopulizwa kuashiria kwamba mchezo umehitimishwa, mchezo umeisha. Hata kama muda haujafika wa kumaliza mchezo, lakini mchezo ule uliahirishwa kutokana na hali ya hewa ilikuwa mbaya katika uwanja ule. Na askari waliokuwa wanalinda uwanja walipoanza kuzunguka kule uwanjani kuangalia, wakamkuta Bwana Sam Bartram amekaa kwenye goli. Wakamuuliza, ndugu, unafanya kitu gani uwanjani? Na akawashangaa kwamba askari wameingiaje uwanjani, na ndipo akampa taarifa kwamba mchezo uliahirishwa muda mrefu sana na wachezaji wamekwisha kuondoka. Basi akasikitika akifikiri imekuwaje, hakusikia kile kipenga na akaondoka. Ndugu mpendwa na rafiki, nataka nitumie mfano huu kukukumbusha tu kwamba parapanda ya mwisho itakapolia, kuna wengi watabaki kwenye shughuli zao kama Bwana Sam Bartram alivyobaki katika goli akiendelea kusubiri akiamini kabisa kwamba mchezo unaendelea. Lakini mchezo ulikatishwa kwa sababu ya ukungu uliokuwa unaendelea katika ule uwanja. Na nataka nikuambie kwamba hali ya hewa kiroho unapoitazama duniani, unaposikia habari za ndoa za jinsia moja, unaposikia kwa habari ya dhambi kulindwa kisheria, unaposikia kwa habari ya mauaji na maasi yanayofanyika maeneo mbalimbali duniani, unaposikia kwa habari ya uovu unaotendwa na mwanadamu, mimi ninafikiri kwamba refa wa mchezo huu anapoitazama dunia, ukungu ni mwingi sana uwanjani, ukungu ni mwingi wapendwa. Na sidhani kama mchezo utaendelea muda mrefu. Hata kama kuna muda ulikuwa umepangwa, ziko dalili kwamba huu mchezo unaweza ukaahirishwa kabla ya wakati. Na unapoahirishwa kabla ya wakati, maandiko yanasema kwamba tarumbeta ya mwisho italia. Na tarumbeta ya mwisho itakapolia, maandiko yanasema jambo la ajabu sana, kwamba itakapolia ile parapanda ya mwisho, hiyo itakao ndio kipenga kitakachoashiria kwamba mchezo umeisha. Na tukisoma kitabu cha Luka 17 kama tulivyosoma mwanzo, Luka 17:26 mpaka 29, maandiko yanasema kwa habari ya Lutu na kwa habari za Nuhu. Na ametumia mifano hii miwili Bwana Yesu kutuashiria kitu ambacho kilitokea zamani zile na kila ambacho kitatokea, anasema ndivyo zitakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Ukisoma Luka 17:26, Yesu anasema na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, anasema ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adam. Angalia ni kitu gani kilitokea katika wakati wa Nuhu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, maandiko yanasema kwamba wakati wa Nuhu, Mungu alimtuma Nuhu kuwaonya watu kwamba kuna gharika itakuja, kuna adhabu ya Mungu itakuja kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya maovu. Na akawaonya watu, maandiko yanasema kwa takriban zaidi ya miaka 100 akiwaonya watu kwamba tubuni, rejeeni, badilikeni, njooni kwenye safina. Lakini maandiko yanasema watu walimsikiliza Nuhu wasijue kwamba ilichokuwa kinatumika ndani ya Nuhu, iliyokuwa inaongea ndani ya Nuhu, hayakuwa ni maneno ya Nuhu, ilikuwa ni sauti ya Mungu ndani ya Nuhu. Na ndio maana anasema ni muhimu sana kwa ajili ya Wakristo wenzangu pamoja na kanisa la nyakati tulizo nazo kuweza kujua umuhimu wa kuitambua sauti ya Mungu, kuisikia sauti ya Mungu hasa anaposema na watu katika kanisa la leo, kwa sababu tusiposhindwa kuisikia sauti ya Mungu kupitia vinywa vya watu, maandiko anasema itarudia tena kama ilivyotokea wakati wa Nuhu. Na safina yetu ni safina ya ajabu. Safina ya Nuhu iliingia watu wachache sana, lakini safina ya Mungu ambayo ni Yesu inaingia kila aliye tayari. Na inawezekana sauti hii ni kwa ajili yako pia wewe unanitazama na kunisikiliza, kwamba njoo kwenye safina kuna nafasi yako, njoo kwenye safina kuna nafasi yako, njoo kwenye safina kuna nafasi yako. Na safina ya Mungu iko tayari, iko tayari kwa ajili yako, ina nafasi kwa ajili ya ndugu zako, ina nafasi kwa ajili ya watoto wako, ina nafasi kwa ajili ya mke wako na mume wako. Wote mkiamua kuingia kwenye safina inayoitwa Yesu, utakuwa salama na gharika na ghadhabu ya Mungu ambayo inakaribia kuachiliwa muda sio mrefu mara baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Na Yesu Kristo anasema kama ilivyokuwa katika wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa nini Yesu anafananisha kuja kwake na wakati wa Lutu na wakati wa Nuhu? Ni kwa sababu kipindi kile watu walisikia, lakini hawakuweza kutambua, hawakuweza kuelewa, hawakuweza kujua. Walisikia lakini Kujua. Ni kama vile ambavyo majira tulionayo sasa, watu wengi wanapenda kusikia, wanasikiliza mahubiri, wanasikiliza mafundisho, lakini sio wengi wanaojua kwamba ni Mungu analionya kanisa, kama alivyolionya wakati wa Lutu, kama alivyolionya wakati wa Nuhu, akawaonya watu akawaambia gharika itakuja, gharika itakuja. Na maandiko wakati mwingine anasema, ukisoma kitabu cha Mwanzo 19:14, maandiko anasema Lutu akaenda akawaonya wakwe zake waliowaposa binti zake, akawaambia njooni muondoke pamoja na mimi, kwa sababu Sodoma na Gomora inaangamizwa. Lakini maandiko anasema lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Kitu gani kinatokea? Walimsikia, walielewa, lakini hawakujua ni Mungu anazungumza ndani ya Lutu, hawakujua ni Mungu anazungumza ndani ya Nuhu, na maandiko anasema wakaangamia. Ngoja nikwambie mpendwa, ni kweli jehanamu ipo, na ni kweli kuna moto wa milele, na ni kweli kuna mbingu, lakini Mungu hana mpango wa kuwatesa wanadamu milele, kwa sababu amekwisha kuonya. Amekwisha kukuonya. Umeisikia sauti hii mara nyingi. Pengine umekuwa ukiambiwa kwa habari za Yesu na kusema nitaokoka kesho, na kusema nitaokoka kesho kutwa, na kusema nitampa Yesu maisha nikipata fedha, na kusema nitampa Yesu maisha nikimaliza chuo, na kusema nitampa Yesu maisha kesho, kesho kutwa. Ngoja nikuambie, haujui nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Maandiko na Paulo anasema wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ndiyo sasa. Ninachotaka kukuonesha mtu wa Mungu ni kwamba kila unaposikia sauti ikikuonya kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, kumbuka kile ambacho kilitokea wakati wa Nuhu, kumbuka kile ambacho kilitokea wakati wa Lutu. Na maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Luka 17:29, maandiko yanasema lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Mungu hataki mwanadamu apotee. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, maandiko yanasema wazi kabisa kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee afe kwa ajili yetu. Anasema lakini Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni kuuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Neema ya wokovu iko hata kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na iko kwa ajili ya wote walio tayari kusema ndio kwa Yesu, walio tayari kusema yes Jesus, walio tayari kusema niko tayari e Bwana. Na usiseme kwamba nitakujaje kwa Yesu wakati nina dhambi yangu. Yesu anakutafuta wewe na dhambi yako. Njoo kwa Yesu. Hautaweza kuacha dhambi yako mwenyewe, hautaweza kushinda udhaifu wako mwenyewe. Njoo kwa Yesu, alafu Yesu atakusaidia kuiacha dhambi yako, kuacha yale ambayo umeshindwa kuyaacha. Na Mungu anakukaribisha kama ambavyo Lutu alikaribisha watu, kama ambavyo Nuhu alikaribisha watu kwenye safina. Waliokuwa tayari waliingia. Hawakuingia kwa sababu walikuwa watakatifu, kwa sababu walikuwa watu bora. Waliingia kwa sababu walikuwa tayari. Walielewa kwamba ndani ya maneno ya huyu mzee kuna kitu cha tofauti. Ndani ya maneno ya huyu mzee iko sauti ya Mungu. Na ajabu sana ni kwamba Nuhu alihubiri miaka mingi, alionya watu miaka mingi, aliwasisitiza miaka mingi, karibia miaka 100 anawaambia. Anaamka asubuhi anawaambia, ndugu, Mungu ameniambia gharika inakuja, njooni kwenye safina. Sijawaambia mje kunisaidia kujenga, sijawaambia mje kwa sababu nataka fedha zenu, njooni tu muingie muwe salama. Lakini maandiko anasema wengi walikataa. Na Yesu ametumia mfano huu kwa sababu haijawahi kutokea tena katika Agano la Kale na hata katika Agano Jipya, ambayo Mungu aliangamiza dunia nzima akabakisha watu 8. Ilikuwa ni tukio la ajabu mno, ilikuwa ni tukio la kusikitisha mno. Na kama nilivyokuambia mwisho kwamba, kama nilivyokuambia mwanzo kwa habari ya mfano ule wa bwana yule golikipa wa Charlton ambaye alibaki golini wakati mchezo umeisha, hata Yesu atakapokuja kunyakua, atakaponyakua kanisa mara ya pili, kuna watu watabaki kanisani wakisema tunamsubiri mchungaji, kwa nini haji? Kwa sababu atakuwa tayari amekwisha kuondoka. Wengine watabaki kazini wakisema kwa nini wafanyakazi wenzangu hawajaja kazini? Watakuwa wamekwisha kuondoka. Wengine watakuwa ni walimu wakisema kwa nini watoto wengi hawajaja shule leo? Watakuwa wamekwisha kuondoka. Madaktari watakaokuwa zamu watashangaa kuna wagonjwa wanapotea, na watu wengi wataachwa katika mazingira ambayo hawakutarajia. Wito wangu kwangu na kwako mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, sauti hii inayokuita, Mungu akupe neema kuelewa kwamba huyu kijana, huyu mwalimu anachoongea hapa ni kitu gani. Ni sauti ya Mungu inakukumbusha kwamba muda wowote kuanzia sasa Yesu Kristo atarudi kulinyakua kanisa lake. Na swali ambalo ni muhimu, atakaporudi mara ya pili, je, utakuwa wapi? Je, atakukuta wapi? Je, utakutwa katika baa ukinywa pombe? Je, utakutwa katika ulevi? Je, utakutwa katika mambo gani? Na sauti hii kukumbusha ikawe ni kengele kukuamsha usingizini, ujue kwamba saa usiodhani, hatujui itakuwa usiku, hatujui itakuwa mchana. Cha kufahamu ni kwamba muda wowote kuanzia sasa Yesu Kristo atarudi kulinyakua kanisa lake, na ni neema iliyoje akikukuta ukiwa tayari. Na maandiko yanasema basi kesheni, Kwa sababu hamuijui siku wala saa. Na Mungu alibariki neno lake. Mungu akupe neema ya kufanyia kazi ujumbe huu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu asante kwa ajili ya kila aliyesikia. Asante kwa ajili ya kila aliyeamini. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbariki e Bwana mtazamaji na msikilizaji wangu, ili ujumbe ukawe kwake kama mbegu, ukawe kwake kama kengele ya kumwamsha usingizini, akapate kukukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukutane katika kipindi kijacho. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Shalom.